haya ya umbo, sura, mavazi, pesa, sio hivyo. Qulubikum wa a'malikum, nyoyo zenu na matendo yenu. Kwamba sio kwamba angalie pepo yangu ni mahala pa gharama sana, lakini pazuri, wanaweza kutunza majumba haya ni matajiri, kwa hiyo bora nichukue wale matajiri, maana toka duniani wana experience ya kukaa kwenye majumba ya fahari, watanitunzia pepo yangu. Usije ukafikiria hivyo kwamba duniani madamu nishapata basi na akhera nitaukata. Hiyo sio factor ya mtu kwenda peponi. Wala Mwenyezi Mungu hasemi pepo yangu nzuri inapendeza, ninahitaji watu wanaojua kuvaa, kwa hiyo niweke watu ambao wanajua kuvaa, wanajua thamani ya kivazi, angalau pepo yangu ing'are kwa watu wanaojua kuvaa vizuri. Pia hiyo sio factor ya kupeleka watu peponi. Wala haangalii maumbo, umbo akasema kwa sababu pepo ni pahala paghali, nichague waliokuwa kidogo wana kimo, wanene wanene, sura zao nzuri, niweke hapa. Anaangalia moyo wa mtu ulikuwa na itikadi gani, katika itikadi ambazo yeye mwenyewe anazijua ziko nyingi, lakini moja ndo anayoipenda, na halafu ilitendewa kazi kiasi gani hiyo itikadi. Kile kilichotendwa ndicho kinachofanyiwa tathmini, mtu mtendaji akalipwa. Sasa kusema Mwenyezi Mungu walikilaikum alayya miluha, kila mmoja kati yenu ni jukumu langu kumjazia. Maana duniani watu kama watu watatofautiana kwa sababu ya amali zao na itikadi zao. Watakuwepo matajiri wenye shukurani, kwa sababu ya shukurani yao mali yao itawawezesha kwenda peponi, Mungu atastahiki awatunze. Watakuwepo wafalme na watawala waadilifu, wanamjua Mwenyezi Mungu na wameufanyia kazi mwongozo wake, wakawaongozea watu, watastahiki pamoja na kuwa waheshimiwa, lakini kwa sababu ya taa yao na uadilifu anastahiki Mungu awalipe na awatunze. Kwa hiyo kila kada duniani ina watu wa huku na huku, hata mafakiri nao, si kama ilivyosema pepo fia duafau nasi wa masakinuhum. Kuna mafakiri jeuri, hawana shukurani, hawana subira. Mwenyezi Mungu atalazimika awaadhibu vile vile, kwa sababu itikadi yao sio nzuri na matendo yao sio mema, hawakuwa watu wenye subira. Kwa hiyo moto utapata watu wa hali zote na pepo itapata watu wa hali zote. Kuna matajiri wanaostahiki kuingia peponi, kuna watawala wanaostahiki hasa waingie peponi, kuna wasomi wanaostahiki waingie peponi, na kuna mafakiri na madhaifu wanaostahiki waingie peponi kwa imani yao na twaa yao kwa Mwenyezi Mungu. Na hao hao wako watakaostahiki kuingia motoni: matajiri, watawala, wasomi, mafakiri, madhaifu watastahiki waingie motoni kwa sababu ya nyoyo zao na amali zao. Na pia kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lamma qada Allahu al-khalqa, Mwenyezi Mungu alipokushamaliza kuumba ulimwengu kwa ujumla, mbingu na vilivyoko mbinguni, ardhi na vilivyopo ardhini, arsala Jibrila ila aljanna, alimtuma Jibril aende kwenye pepo. Waqala lahu, akamwambia, idhhab ila aljanna, na kutuma Jibril nenda peponi. Wanzur ilaiha wa ila ma a'adadtu li ahliha fiha, kaikague vizuri, uyakague na yote niliyoyaandaa kwa wakazi wake uko peponi. Fajaaha Jibril, Jibril akaja kwenye pepo. Wa nadhara ilaiha, akaikagua pepo yote kwa ujumla. Wa ila ma aada Allahu li ahliha fiha, akayakagua na mambo yote ambayo Allah kayaandaa kwa hao wanaostahiki kwenda peponi. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Falamma rajaa, aliporudi pale mahala alipochukua agizo, qala, alisema Jibril, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa nguvu zako na uwezo wako, la yasmau biha ahadun illa dakhalaha, kwa pepo ilivyo nzuri na hao wanaopangiwa kwenda kukaa peponi, hatosikiapo mtu yoyote habari ya pepo ila ataingia tu. Juzi tulisoma katika aya ya 30 na 31 malaika walivyosema atajalu fiha man yufsidu fiha, tukaambiwa ni kwamba Mungu aliwapa knowledge ndogo ya huyo kiumbe mwenyewe, khalifa mwenyewe, wakajua walioyajua na mengine wakawa wamejingikiwa nayo.
Kwa hiyo Jibril alayhi salam, kama utauliza kwa nini aambiwe yeye Jibril aende akakague pepo, yeye kama nani? Jibril wadhifa wake mkubwa, yeye ndo kamanda in chief wa malaika wote mbinguni, ndo kiongozi wao. Halafu yeye Jibril kwa nafasi yake nyingine ndiye anayefanya shughuli zote za utawala katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, yeye na yeye ndo alokuwa na jukumu kwa sababu ya wadhifa wake kuchukua muongozo wa Mwenyezi Mungu akauleta kwa mitume, watu wanadamu duniani wawaongozee watu. Ndo shughuli zake za utawala. Pepo na moto inawahusu hawa watumishi wa Mwenyezi Mungu, makhalifa watakaokosea na watakaopatia. Kwa hiyo yeye, hiyo ndo shughuli yake, ndo ofisi yake, akaambiwa akague mambo ambayo vision yake ni ya muda mrefu, lakini finally muda ukisha watu watastahiki waingie huku na huku. Mwenyezi Mungu ndo akampa amri hiyo, nenda kakague pepo, yakague vizuri na niliyoyaandaa huko peponi. Aliporudi baada ya kukagua kwa mara ya kwanza.